Tax invoice. Nilivyoenda kufuata kadi nikawa nimebana risiti tofauti, risiti yao ikawa imebaki. Walipopiga simu jana, mimi nilikuwa tayari nimeshaondoka, wakaambiwa kwamba kuna risiti wamebaniwa itakuwa ni ya tofauti, waje wachukue risiti yao, ambayo nimeileta kwenye meza. Risiti yao ipo. Bosi akaongea nao, sijajua akamalizana vipi.
Pigie bosi.
Mpigie bosi sasa. Aje hapa bosi.
Hajafika
Aje na hiyo risiti.
Aje na hiyo risiti hapa.
Hapa mi siwezi kutoka, ngoja nimpigie Dona.
Hii ni mbovu.
Eh, imeharibika na tumeifunga.
Mmeifunga.
Tulienda TRA tukaiblock.
Mkaiblock. Sasa mnatumia nini hapa?
Tumenunua risiti nini, mashine nyingine
Iko wapi?
iko kule ofisini.
Kwa nini haikai hapa?
Yaani sisi tuna ofisi mbili, tuna ofisi ya bima na ofisi ya pikipiki.
Ndiyo.
Dokumenti zile kuu zote tunazihifadhi kule ofisi za bima.
Halo. Sasa hapa unapokea pesa, si ndio? Na kule mnapokea pesa.
Kule tunapokea pesa za bima.
Mimi na nani?
Sasa hiyo mashine moja inatumia kupokea.
Bima huwaga hatutoi risiti za mashine,
Basi umeondoka naye mzee.
Aha. Kwa nini ile mashine haikai hapa sasa?
huwaga tunazihamisha.
Sasa kwa mfano umehamisha lini? Jana.
Jana
Sasa leo umefungua muda gani?
nimefungua asubuhi,
Kwa nini usingekuwa na mashine hapa? Na wakati huo unategemea kufanya mauzo wakati wowote. Inafanya nini huko hiyo mashine?
ila naendaga kuchukua nakaa nayo.
Sasa, halo. Kwa nini mashine inakaa mahala kwingine?
Hilo ni kosa hilo.
Eh?
Hata hiyo hahitaji masuala mengi.
Halo, hilo si kosa kabisa. Hapo unabakiza mashine ambayo ni mbovu, haifanyi kazi. Alafu mashine nzima unasema umeihamisha, umeipeleka kwenye ofisi yako nyingine. Hilo jambo limekaa sawa mama? Halijakaa sawa, hata wewe unaadimia. Kwenye risiti, kwa nini haiandikwi jina la mteja?
Unakuwa mmeiba.
Ili limtofautishe yeye na mtu mwingine.
hapa juu.
Ndiyo, hapa hapa hapa. Kwa sababu kuna mahala pana kudai uandike jina la mnunuzi. Jina la mnunuzi na tini kama anayo. Kwa nini hamwandiki? Mama.
Ndio hapo mashine.
Kwa nini hamwandiki?
Kulipa kodi ni uzalendo, lipa kodi kwa hiari, usilazimishwe. Kulipa kodi ni uzalendo, lipa kodi kwa hiari, usishurutishwe. Kulipa kodi ni uzalendo, lipa kodi kwa hiari, usilazimishwe. Kulipa kodi ni uzalendo.
Iko hivi, kulikuwa kuna mteja alinunua pikipiki, sawa? Alinunua pikipiki ya ile muundo ule 125, sawa? Alilipia, lakini akaja akagairi, akasema basi sitaki 125, nataka 150. Wakati huo kwa tushafanya nini? Payment, sawa, na risiti tukawa tushapewa. Yule mteja akabadilisha pikipiki, akataka 150. Kwa akabadilishiwa pikipiki akapewa ni 150, ikalipiwa kule, ikaletwa risiti nyingine ya nini? Ya 150. Ile risiti ikawa imebaki ya 125. Huyu mteja akauziwa pikipiki. Hauwezi tena kulipia kule upewe risiti nyingine wakati kuna risiti tayari. Sawa? Mteja akapewa ile risiti. Si unanifahamu? Na ninavyojua mimi, sasa sijui kwa kwenu nyinyi.
Unajua hujaelewa mahala pamoja.
Ehe.
Hii risiti ambayo nataka sasa ni ya siku ya nyuma ili itumike kwenye transaction ya jana ni kosa, kwa sababu baada ya kuwa umemletea risiti nyingine baada ya kubadilisha aina ya pikipiki, ile risiti ingekuwa cancelled.
Na unaandika barua kwetu ukiambatanisha hiyo risiti kwamba hii transaction haikuendelea, tunaifuta kwa sababu muhusika alibadilisha aina ya pikipiki na akapewa. Unaweza kupiga fotokopi ukabandika risiti aliyopewa sasa hii hapa, risiti ambayo tunaomba ikanseliwe hii hapa. Kwa hiyo naziambatanisha kwa pamoja. Sasa huwezi ukavizia kwamba hii risiti ikae hapa hata kama ni mwaka kesho ije ilipie, ije apewe mtu atakaye kuja kuchukua pikipiki sawa na hii. Haiwezekani hiyo.
Nasema mwaka kesho
Na wamekulipa jana, kwa nini ukuwapa risiti jana?
Na pikipiki wakachukua. Na pikipiki wakachukua.
Na pikipiki wamechukua jana na pesa wamekupa jana, na kwa nini ukuwapa risiti ya jana?
sababu sikuwapa pesa risiti ya jana kwa sababu kuna pikipiki niliuza juzi.
Uliwauzia hawa?
Mteja wengine.
Sasa ni wengine.
Hawa ni wengine, hawa ni wengine.
Wengine hapa rafiki yangu, mbona ni swali rahisi hilo?
Na kwa sababu risiti hii inatakiwa uandike na jina la mnunuzi, kitu ambacho haufanyi.
Kabisa kabisa. Yaani ndio kinachokubana wewe hapa.
Sasa unafikiria kama ameandikwa Juma leo akaja Hamisi, unaweza kumpa risiti ya Juma Hamisi?
Samahani, samahani boss. Samahani boss.
Nafikiri tusibishane sana. Tumalize hili.
Wala hiyo haina mantiki. Utaratibu ni kwamba wewe risiti kama ungekuwa umeandika jina hapa, unaweza kumhamishia risiti mtu mwingine, maana kila mtu akikamatwa atasema ni
Mtu mwingine akikamatwa yeye kule.
Wenyewe si wako hapa, so manager si waeleze hawa, si hawa hapa.
yeye.
Waeleze.
Huwezi kuhamisha risiti ya mtu mwingine kwa mtu mwingine. Katika utaratibu wa kukagua mauzo, risiti kwa wanunuzi na wafanyabiashara, tumebaini pikipiki iliyonunuliwa, lakini risiti ambayo amepewa mteja ni risiti ya nyuma sana, lakini mauzo yenyewe yamefanywa jana. Na hata baada ya kuwauliza walionunua pikipiki kwamba kama wamewahi kufika katika duka lile mapema, wakasema hapana. Kwa hiyo manunuzi yamefanywa jana kwa kulipa pesa na pikipiki wamekabidhiwa jana, ila risiti iliyotumika ni risiti ya tarehe za nyuma. Sasa tumemuuliza mhusika, mhusika anasema kwamba hii inatokana na kwamba pikipiki iliyonunuliwa ya aina hii iliwahi kununuliwa, alafu mhusika akaamua kubadilisha aina ya pikipiki. Kwa hiyo risiti ile ikabaki dukani na yule aliyebadilisha pikipiki akapewa risiti nyingine mpya. Kwa hiyo huyu alipokuja mwenye kuhitaji pikipiki sawa na ile ambayo iliachwa na yule mnunuzi wa kwanza, akaamua kumpa risiti ile iliyoachwa na wakati ule, kitu ambacho si sahihi kwa sababu risiti inakwenda kwa mtu. Kwa hiyo kama ilikuwa ni ya mnunuzi yule wa kwanza na hiyo transaction ilikuwa cancelled, ina maana kwamba hata risiti ile ingekuwa cancelled. Na kitu ambacho tunakigundua katika risiti hizi ni kwamba majina ya wanunuzi hayaandikwi. Pikipiki ni kitu kikubwa, kwa sababu anaweza wakati wowote akakamatwa au akasingiziwa kwamba ile pikipiki si ya kwake. Na kama risiti ina jina la mnunuzi ni msaada, inaweza kutoa ushahidi kwamba risiti kweli ni ya kwake na pikipiki ni ya kwake. Kwa hiyo tunawahimiza hawa wafanyabiashara waendelee kutumia mashine, lakini pia wahakikishe wanaandika majina ya wanunuzi au tini kama wanunuzi wanazo.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.